Or repeat. My take katika pambano hili, ukiangalia kwamba mimi na mwangalia kidogo Andy Ruiz kwamba ana nafasi kubwa ya kuweza kushinda pambano la leo. Kwa nini anaweza kushinda pambano la leo? Kwa sababu Andy Ruiz ana kila kitu ambacho bondia heavyweight wengi hawana, kwa sababu ana power punch kubwa, lakini vile vile ana speed nzuri sana, anakwepa vizuri, anaingia ndani vizuri. Kwa hiyo kwa technical nikiangalia kati ya bondia Andy Ruiz na Anthony Joshua, nampa asilimia kubwa sana Andy Ruiz. Na katika pambano la leo naweza kulitabiri kidogo litakuwa kama hivi. Ukizungumzia kwamba Anthony Joshua ni mrefu. Katika panchi zake nyingi anatarajia kwamba atatumia sana jab, jab, right. Na kama atatumia vile kwamba atambana Andy Ruiz asiweze kuingia ndani. Na kama Andy Ruiz atashindwa kuingia ndani, basi kwamba Anthony Joshua ana nafasi kubwa. Lakini ninavyoangalia kwamba Andy Ruiz ni bondia ambaye ni mzuri sana, ana madoido makubwa na anaweza, ana sweet sense, footwork zake ziko vizuri zaidi. Na mchezo anaotarajia kwamba atakwenda kucheza Andy Ruiz kwamba atapiga ngumi, anamtarajia kwamba Anthony Joshua apige jab aweze kuinama, aingie. Kwa mfano, tuna mfano akipiga jab atainama hapa, akiingia ndani, kinachotokea kwamba wakati anaingia ndani atapiga ngumi mbili za tumbo, atarudi overhook. Ndio ngumi anazitegemea Andy Ruiz. Ngumi hizi tatu naamini kabisa kwamba sijui kama Anthony Joshua amejipanga vizuri, ambazo ngumi za tumbo tumbo juu, ambazo najua kabisa kama ngumi ya Andy Ruiz itamgusa tena kidevu Anthony Joshua, sidhani kabisa kama Anthony Joshua anaweza akavumilia power punch ya Andy Ruiz. Hilo ndio halisia kabisa. Lakini nikimwangalia Anthony Joshua acheze mchezo gani mzuri, lakini mimi naamini kwamba kama Andy Ruiz wakati anaingia ndani, Anthony Joshua akawa anarudi nyuma, kinachotokea kwamba ni vipi? Andy Ruiz, no, Anthony Joshua anatumia jab. Andy Ruiz atakuwa anajaribu kuingia kumfata Anthony Joshua. Anthony Joshua ata step out, atapiga uppercut, right hook. Akipiga ngumi kama hizo, kwa sababu Andy Ruiz ni mfupi, atakapokuwa anaingia hivi atakuwa anakutana nazo zile ngumi. Naamini zile zitamstopisha na inawezekana kwamba ikamletea mafanikio makubwa Anthony Joshua. Kwa hiyo hiyo ni game plan ambayo kwangu mimi naiangalia kwamba Anthony Joshua lazima atumie jab jab nyingi kumstopisha, lakini Andy Ruiz lazima aingie ndani ili aweze kufanya mabadiliko makubwa katika hilo.